Lakini nguvu zetu sasa pia tumezielekeza kule katika mahakama ambapo tunawafikisha hawa watuhumiwa wetu kuhakikisha kwamba kesi zetu tunazopeleka mahakamani zinapata mafanikio. Hivyo katika mwendelezo wa mikakati ya kufanikisha kesi zilizopo mahakamani kwa kipindi hicho, hususan kesi hizi za ukatili wa kijinsia na watoto, nyara za serikali, dawa za kulevya, tumefanikiwa kuwatia hatiani watuhumiwa watano. Wametiwa hatiani baada ya kutolewa ushahidi kutokana na makesi hayo ambayo walikuwa wanakabiliana nayo. Daudi Karata, huyu kabila ni Manyema, mwenye umri wa miaka 74, mkazi wa eneo la Unyankindi. Huyu amehukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kuwabaka watoto 12 wenye umri kati ya miaka 7 na 12. Naye alikuwa anawalaghai kuwaonyesha video, kuwapa pesa kati ya shilingi 200 hadi 2000 na kuwapatia pipi nyumbani kwake. Tukio hili lilitokea mwaka 2017, lakini tumehakikisha kwamba ushahidi unatolewa madhubuti, hatimaye huyu mtuhumiwa ameweza kupatikana na hatia hiyo.